Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani, asanteni sana kwa kuendelea kuview video zetu. Asanteni sana kwa kuendelea kushare, na ninawasihi sana tuendelee kushare, kucomment, kuuliza maswali, lakini pia kusubscribe. Kusubscribe ndio njia pekee ya wewe kunisupport mimi. Unajua hakuna namna nyingine ambayo wewe unaweza ukanisupport mimi. Na ukumbuke mimi kupandisha hii video hapa natumia gharama kuwawekea hii video hapa na wewe ili uweze kusaidia. So kitu pekee ambacho unaweza kunisaidia mimi ni kusubscribe. Tafadhali nakusihi usubscribe channel yetu, subscribe, share, comment, like. Nataka nizungumzie kuhusiana na mafua makali ya kukoroma. Watu wengi wanalalamika sana kukuwa na koroma, kukuwa na mafua, kukuwa na koroma sana. Na dawa kwa kweli ni ghali, dawa ni ghali sana. Sasa kama unakutana na hiyo changamoto kwenye kuku wako, stay out of broiler. Broiler siwazungumzii hapa jamani. Mimi huwa naogopa sana kuwapa broiler dawa asili. Naogopa sana kuwapa broiler dawa asili. Nimepata kamtandio kangu kama mamangu kanitumia. Nilivyomchinjia kuku nikampelekea nyama vizuri kabisa na mchele debe kama tatu hivi. Ameamua kunirudishia na kamtandio, kaniletea mitandio hiyo miwili. Amesema nisivae nyumbani, nivaage kazini tu. Ndio nimeuvaa leo kazini. Si mnaona nilivyopendeza? Kamtandio kazuri. Okay, tuendelee. Nakusihi sana subscribe, share, comment, like channel yetu ili iweze kukua jamani. Tuko nyuma sana. Sasa hivi ilibidi sasa hizi tuwe sijui hata 200 ngapi huko au 1000 kabisa huko, lakini hatujafika hata 50 hatujafika. Na tunajifunza vitu vingi sana mahali hapa. Tafadhali ninawasihi sana msubscribe channel yetu jamani. Nataka nizungumzie mafua makali yale ambayo kuku anakoroma, anavimba uso na mpaka anakuwa na maugali kwenye macho. Sasa nataka nikupe tu dawa asili ili kuweza kumtibu huyo kuku. Uwe na tunaendelea vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Uwe na majani ya mbaazi. Mbaazi jamani, nazungumzia mbaazi zile tunazotumia kula kunde zile. Uwe na majani ya mbaazi walau viganja 5, yani ufunge viganja 5, lakini uwe na pilipili kichaa, pilipili kichaa 2 au 3, ya tatu au 4, lakini uwe na asali vijiko vyako hivi viwili. Unazibrendi vizuri, unazichanganya kwenye maji yako ya lita 8 au lita 6. Kama kuku wako wako chronic sana, basi unaweka kwenye maji yako ya lita 6 ili dawa iwakolee vizuri. Basi unawapa kuku wako. Hata kama kuku wako 200, lita 6 ni maji mengi sana, kwa sababu kinachotakiwa hapo yule kuku aonje tu yale maji, sio wakate kiu anywe maji mpaka waogelee. Kinachotakiwa hapo huyo kuku aonje tu yale maji. Akishaonja tu yale maji tayari dawa hiyo ameipata. Na uhakikishe unawanyima maji kwa masaa kadhaa kabla hawajapata hiyo dawa, ili wanapokuja kukutana na haya maji wanakuwa hawana alternative, lazima wanywe hiyo dawa. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo unawasagia hiyo unawapa. Lakini hatua nyingine lazima umuoshe yule kuku, msafishe yale macho na pamba safi iliyo safi kabisa, pamba na maji ya uvuguvugu yenye chumvi. Pamba na maji ya uvuguvugu yenye chumvi. Unamsafisha yale macho vizuri, unatoa yale maugali ugali vizuri, alafu unachukua maji ya aloe vera. Maji ya aloe vera yale, yani ule uteute wa aloe vera unamuweka kwenye macho kama dawa ya macho au dawa ya macho ya binadamu tetracycline zile unamuweka kwenye macho. Alafu unawawekea hayo maji wanakunywa. Tunaelewana? Dozi yako ya siku 3 huyo kuku anabadilika kabisa. Utakuja kucomment hapa na utakuja kushuhudia hapo. Na nyinyi ambao nawatajiaga hapa dawa mnaenda kutumia na zinawasaidia, naomba muwe mnakuja kutoa shuhuda hapa. Muwe mna comment. Ipo siku tutafanya live hapa YouTube, lakini kila siku saa 2:30 kwenda saa 3 huwa tunaanza live yetu TikTok kila siku. Kwa hiyo jitahidi uhudhurie kule TikTok Kadala Blessed. Ujitahidi uhudhurie kule TikTok, live zake zinakuwa nzuri na zinakuwa za mafunzo sana. Tunakuwa na madaktari pia. Kwa hiyo ukishaweka hiyo tayari hiyo dozi nzuri sana kwa siku 3 kuku wako atakuwa yuko salama sana. Nimesema pilipili, majani ya mbaazi, pilipili kichaa, majani ya mbaazi na asali. Changanya kwenye maji ya lita 6 mpaka lita 8 hapo. Nataka nikwambie huyo kuku wako ataendelea vizuri sana. Tunaelewana? Lakini angalizo, usimpe kuku hiyo dawa kabla hajala chakula. Kama amepoteza kabisa uwezo wa kula, appetite hana ya kula, basi mtengenezee tu ka liquid fulani hivi, kama kauji fulani hivi, ule uji changanya na vitamini alafu mnyweshe kwa kutumia bomba la sindano. At least awe na kitu kwanza tumboni, alafu umpe hii dawa. Akishapata tu ile, baadaye atajikongoja mwenyewe kula. Na ndio maana huwa nasisitiza katika maisha ya hawa kuku wetu, tuwe tunawapa vitamini mara kwa mara, sio vifaranga tu ndio tunawapa vitamini. Hata kuku wakubwa unawapatia vitamini ili wanapokuja kuugua ile appetite ya kula inakuwa bado wanayo.
Inakuwa haipotei kabisa. Lakini kama huna mazoea ya kuwapa vitamini, anapokuja kuugua kuku totally ana lose appetite ya kula. Na akilose appetite ya kula, dawa hizo ni ngumu sana kuweza kuhimili. Lazima atakufa akipata hizo dawa. Lazima awe na chakula ndiposa aweze kula na kutibiwa vizuri na hizo dawa. Sio kama tunaelewana. Hiyo dawa unaweza ukawapatia kama tiba, lakini pia unaweza ukapatia kama kinga. Kama hawaugui, unaweza ukawapa mara mbili kwa mwezi, mara mbili kwa wiki. Unawapatia tu, sio lazima kuku augue ndio mtibu. Ukiwapatia hivyo kama hawaugui, inakuwa ni kinga. Kwa hiyo vile vidonda sasa ni kuvisafisha tu na maji ya uvuguvugu ya chumvi. Tunaelewana vizuri eh? Yeah, nafikiri hicho ndo kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikusaidie hapa kwa leo. Na ukiona hawezi kula, tumia bomba lile la sindano kumnywesha. Kumnywesha kama ni uji uji, kalikwidi fulani tu weka na kasukari iwe na ladha, mnyweshe ili apate tu ile glucose, apate ile kitu fulani tumboni, alafu ndo unampa. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo hiyo ni tunaita infectious coryza. Mafua yake yanakuwa ni makali mno. Lakini kama unataka dawa za dukani ili kutibu hilo pia, chukua Ganadex, chukua na Trimafam. Wape dozi ya siku 5, changanya, wape dozi ya siku 5. Hayo mafua ni makali sana kwa sababu Ganadex inatibu vizuri mno, Trimafam inatibu vizuri mno. Utawachanganyia hizo dozi, zitakusaidia sana. Nimesema asali, nimesema pilipili kichaa, nimesema na majani ya mbaazi. Kwa hiyo jitahidi kukusanya hiyo, saga vizuri, wape kwenye maji lita 6, lita 8 ili kwamba waweze kupata hiyo tiba. Muda wa siku 3 utaanza kuona matokeo mazuri sana. Lakini usisahau kuwasafisha na pamba na maji ya uvuguvugu na chumvi. Ni muhimu sana kwako. Juzi nilizungumzia masuala ya lile mkonge wa ndizi na majani ya mgomba wa ndizi. Leo nitazungumzia pia kuhusiana na mgomba, lakini mizizi na lile shina. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Kadala Blessed hapa. Nawapenda sana na muendelee kusubscribe, kushare, kucomment. One love. Ciao.